Ni matokeo ya kuumiza, ni matokeo ya kukatisha tamaa sana. Leo ukiangalia hapa Simba tulikuwa tunahitaji kwenda kuwin, sio kitu chochote. Hichi kitu kilichotokea mimi kwa upande wangu ni matokeo ya kukatisha tamaa sana sana tena sana, kwa sababu tunaenda kwa National Ahly kule, ameshapata goli nyumbani, inakuwa ni wakati mgumu sana Simba kama kwenda kule, lakini natakiwa tupambane. Kuna dokta wangu alishawahi kunifundishaga falsafa za udokta kwamba ukimwona mgonjwa mahututi kama moyo unadunda, basi asilimia za uponyaji ni kubwa mno. Mimi kwa upande wangu sijakata tamaa, tunaenda kupambana, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuvuna alama. Leo ilikuwa ni ngumu sana sisi kwa upande wetu Simba kwanza kushinda. Kwanza leo ni siku ya mateso ya Bwana Yesu Kristo, pia tumepata msiba. Kwa hiyo mimi nadhani hicho kitu pia nacho kimechangia sisi tusiweze kwenda kuwini kwenye mechi hapa, lakini kwa upande wangu mimi ni matokeo ya kukatisha tamaa sana.
Unahisi changamoto ilikuwa sehemu gani? Changamoto ilikuwa katika mfumo wa kocha au changamoto kwa wachezaji? Kwa sababu tumeona katika kipindi cha kwanza kocha alianza na mfumo ambao pale mbele ya kusimama striker wote katika wale mastriker wenu wawili ambaye ni Koblan pamoja na hapa Omar Jobe. Je, unahisi changamoto ilikuwa ni hiyo au ilikuwaje?
Hapana, changamoto sio hiyo. Unajua Benchika mimi nasema ni kocha ambaye ana akili sana ya mpira na anajua namna gani ya kuweza kucheza hizi mechi. Hakuanza na mtu wa mshambuliaji, aliweka viungo wengi wakabaji ili kusudi Ahly kwanza alimuheshimu Ahly, kwa sababu Ahly ukiangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo lazima aliweka viungo wengi wawe wanakaba, viungo wengi wakabaji ili kusudi wasiweze Ahly kutufikia kwa uharaka zaidi. Umeona goli ambalo tumefungwa ni mistake tu ya beki Inonga alishindwa kuclear ule mpira kwa uhakika, mpira ukakatika au ukaenda kwa golikipa. Golikipa akatumia changamoto sana kwenda kuutoa, alipoutoa ukaenda kwenye miguu ya mshambuliaji akaenda kuwin goli. Kwa hiyo ni makosa tu ambao madogo madogo sana. Ukiangalia kocha ni mwanajeshi sana, sema tu kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba lazima tukubaliane. Unajua ili kusudi uende peponi lazima ufe. Kuna muda lazima tukubali kwamba hatuna wale wachezaji ambao kwenye mechi kubwa wanaweza wakatupa matokeo. Bado tumesajili wachezaji wa kawaida kawaida sana. Hiyo ni kitu ambacho wanasimba wengi sana hawapendi kusikia, lakini ukweli lazima usemwe. Of course tumecheza mpira una matokeo pia haya hapa, sio kwamba tukifungwa tu tunatafuta sababu, lakini umeona aina ya wachezaji ambao wanapambana. Umeona Saido leo hajatengeneza nafasi ambazo ni nyingi, unaona kabisa hii hapa ni asilimia 98 kama sio 97 kwenda kuwin goli. Kwa hiyo lazima tukubali Simba kwa mwaka huu tufe ili kusudi mwakani tusajili twende peponi.
Mchezo umekuwa na promotion kubwa sana, mashabiki wamejitokeza kwa wingi pamoja na wanachama mbalimbali. Hamuoni kama mmewa disappoint kutokana na matokeo mliyopata?
Lazima tuwa disappoint kwa sababu unaona kwa mfano hao watu ambao wamepata ajali, unajua, na kuna wengine ambao tumepata msiba wamefariki, na kuna wengine pia ambao unaona kabisa kwamba hawajaweza kufanyaje kufurahia na haya matokeo. Kwanza ukiangalia wengine wana majeraha. Kwa hiyo matokeo ya leo ya ushindi yangewapa nguvu hata ambao wale ambao wako katika hali ya majeruhi wangeweza kupata nuru, wangeweza kupata hata nuru ya uponyaji. Nadhani mimi kwa upande wangu ni matokeo ya kukatili sana na ni matokeo ya kuumiza vibaya mno kwa upande wangu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Mashabiki ni muumini wa 12. Ili kusudi uwe shabiki bora lazima uwe muumini wa klabu. Tunapokuja kuisupport timu, ina maana sisi ndio kitu ambacho kinatakiwa tufanye, na tumekuja. Umeona Simba tumejitokeza. Watu walikuwa wanasema ukilipia mechi ya Simba ya Yanga unaona bure. Imezilika hiyo, unaona Simba ilikuwa ni full house, hamna mambo ya magepu magepu. Kwa hiyo kwa upande wangu mashabiki waendelee na timu. Timu, mshabiki ni muumini wa kwanza. Timu ikishuka daraja, ikipanda daraja, ikiwa na matokeo ya kuumiza na matokeo ya kukatisha tamaa, unaweza kubadilisha vitu vyote kwenye maisha yako.
Kwenye mpira kuna mambo matatu, kuna kufungwa na kushinda, kudraw. Mimi mtu wa mpira, kwa matokeo narudia tena, matokeo yako mambo matatu, kuna kufungwa na kushinda, kudraw. Asikubali kama sio mtu wa mpira, sio mtu wa mpira. Mimi nafungwa goli 1-0, Al Ahly kapata nafasi moja wakaitumia, sisi tukapata nafasi nne kushinda kuzitumia. Naamini kocha wangu Benchika ataenda kuwafanyia kazi mazoezini ya mwisho kuelekea kwa Cairo Misri tarehe 5. Lakini kama wachezaji kama hajapokea maelekezo ya mwalimu, Simba ifiki mbali.
Mchezo ulikuwa na promotion kubwa sana, ndio maana tumeona mashabiki na wanachama mbalimbali wamejitokeza kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwa matokeo haya ambayo mmeyapata, muone kama mmewa disappoint mashabiki labda?
Si kweli, si kweli. Mwaka jana Simba alipata tuzo kwenye African Football League South Africa, mashabiki wengi walikuja kwa Mkapa na tuka draw 2-2 kana Cairo Misri 1-1. Ni matokeo ya mpira.
Kwa hiyo mnaahidi kule Cairo mtaenda kupindua meza?
Nimekwambia vinarudia tena. Mwalimu ataenda kuwafanyia kazi kocha Benchika. Wachezaji wakifuata maelekezo ya mwalimu wanaanza kuwafanyia kazi, lakini kama wachezaji hawajapokea tutajipanga kwa mwakani.
Kwa hiyo lakini unahisi changamoto kubwa ilikuwa wapi? Kwa sababu kwenye kipindi cha kwanza tumeona kocha Pale mbele kwenye safu ya striker ambao kuna mastriker wawili, kuna Pa Omar Jobe na Koblan. Tumeona kwanza nao alianza na mfumo wa viungo wengi. Kwa hiyo nahisi ni shida ilikuwa kwenye mfumo wa kocha au shida ilikuwa sehemu gani?
Mwalimu alichange mfumo. Kapanga viungo, Chama ni winga namba 7, Sedo kama namba 10, Kibenis kama namba 11. Kanuti akasema kama namba 10. Wakarabadilishana Chama na Kanuti, Chama kama namba 10, kiungo mshambuliaji. Sedo kama namba 9, kama striker kivuli.
Okay, basi tunaomba utoe neno la mwisho au neno la ushauri, neno la hamasa kwa mashabiki wenzako kuelekea katika mchezo ambao unafuata wa marudio.
Mimi na si mashabiki wangu, haya ni matokeo ya mpira, tuyapokee. Hakuna timu isiyofungwa duniani. Imefungwa Brazil goli 7 mpaka sasa hivi bado ipo. Mashabiki bado wanaipenda timu yao. Ukiwa mwana mchezo uyapokee matokeo matatu, narudia tena, kufungwa na kufungwa na kushinda, kudraw. Asiyejua sio mtu wa mpira, sio mtu wa mpira. Mpira unajua mambo matatu tu, na kuna kufungwa na kushinda, kudraw. Kama mimi mtu wa mpira ninapokea maneno mambo ya mpira, na si mashabiki wangu wasikate tamaa. Najua hawezi kukata tamaa, haya ni matokeo ya mpira. Sababu tumefungwa na goli 5. Mbona mashabiki hawakuja uwanjani? Wanakuja uwanjani wakati yeye ni timu yao. Hakuna mshabiki anaye matimu duniani. Wana matimu ni mtu ana matimu kwa chama cha siasa tu, lakini mtu hami dini, mtu ana madini, ukabila mtu hami, hata timu mtu hami. Kama mimi napenda Simba nikiwa mdogo, leo hii uniambie nipende Azam au Yanga, siwezi, never. Ni ngumu kunibadilisha timu yangu. Mimi ni Simba Sports Club wa Manchester United. Hata ifanye vibaya, siwezi kuhama. Mimi ni Simba damu. Simba nguvu moja, Simba nguvu moja, nimemaliza.